Leo katika Milele Breakfast.
Mwakideu, nimekuita mara ngapi?
Ndiyo ndugu yangu. Mara tatu.
You see, do not make a man enjoy wife benefits.
Yes.
Do not make a man enjoy wife benefits kabla ya kuoa.
Yes. Yes. All right.
Unanipata Mwakideu?
All right.
Na nataka kuongelesha wasichana.
Hata ile vijana wa siku hizi wanaita road test.
Whatever it is.
Okay.
No man should be allowed to enjoy wife material from any woman that is not married to.
Okay.
Unanipata?
All right.
No problem. Dating is okay. Unaweza enda kwake siku moja utoke nini, whatever.
Yeah. Yeah.
But no man should be allowed to enjoy wife benefits if you're not married to them.
Yes. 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 All right. All right.
Do you understand?
Nimeipata kwa njia sambamba.
What is wife?
Hii inamaanisha kuwa umeamka, umepikiwa breakfast, lunch umekula, jioni umekula dinner, nyumbani umeoshewa nguo, umevaa nguo safi, umepigiwa pasi, umerudi kazini, umerudi tena. Yaani wife benefits na hajakuoa. Anafurahia haya mambo yote. Katiba anasoma anavyotaka, anakula, alafu anakula.
Na hata ina imagine ana enjoy hizi vitu zote na hajakuoa. Mwakideu, Pasaka ilianza lini?
Yes. Thursday. Baada ya kazi.
Ilianza na picha ngapi? Simu ngapi?
Simu moja.
Babe, what are you doing this long weekend? Akakwambia nothing much sweetheart. Akakwambia can you come to my place? Utakuja unitembelee.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Msichana akatoka akaenda kwa boyfriend Friday saa 8.
Okay.
Friday, Saturday, Sunday, Monday. Leo ndiye anataka utoke kwake kwa sababu anakwambia sasa kesho ni kazi, wiki inaanza. Umefuga mtoto wa mtu mwenye ako na wazazi wake kwako for 4 days. 4 days.
Hey, hey, hey.
Na hujamuoa. 4 days.
Kwako nyumbani.
Ndio. Kwa apartment Mwakideu. Anabadilisha tu t-shirt zako za Gor Mahia ya Manchester, Gor Mahia Manchester. Nako tu kwako Mwakideu.
Yesu wangu.
Mukaenda paka out ukamrudisha tu nyumbani. Mwakideu anakupikia. Unapata msichana.
Hizo ni breakfast ngapi umekula?
Mwakideu, unapata mtoto wa mtu anafinya duvet. Duvet. Unajua kuosha duvet mtu anafaa kufanya nini? Unajua first duvet hufai kuosha kwako.
Kweli.
Inafaa uichukue upeleke laundry ama uite ama mama kufua, na siku ya kuosha duvet unaitisha mama wawili wanaona wakubwa ndio waifinye kuifinya.
Laundry kabisa. Kabisa. Ndio. Kweli.
Sasa wewe umechukua mtoto wa mtu ameweka duvet katikati ya mapaja pale kwa plot, anafinya anafinya, unatoka hivi, anakata sukuma na nyama pale, unapikiwa. Wewe kazi tu ni kuweka mguu tu juu. Mwakideu,
Unatazama TV yako ile ya 21 inch.
unaona TV yako pale, unaambiwa chakula iko tayari, uko kifua tupu, unapewa chakula. Unanipata?
Unakula.
Saa 10 chai ishakuwa tayari. Chai. Bachelor gani anakunywa chai ya saa 10?
Come on. Those are wife benefits.
That's what I'm telling you.
Those are wife benefits.
So if there was a man who called you to his place for the past 3 days,
Yes, na umekaa kwake kwa siku 3 sasa leo ni ya 4.
Usitoke mpaka akuoe. Usitoke mpaka akuoe. Usitoke mpaka akuoe. And I want to talk to you.
That is enough by the way. No, hakuna nyingine, no, hakuna.
What more does he want to know about you?
No, that's enough.
What more does he want to know about you?
Friday. That's it. It's done. It's over.
What more does he want to know about you?
I agree with you, my brother.
Friday to Monday.
That's it.
Saona kama wewe ni mtu unajua kupika.
Kabisa.
Asaona kama wewe ni mtu unajua kuosha.
Kabisa.
Asaona if you are an interesting person.
Kabisa.
Kwa sababu kama ukuwa mtu interesting na angependa kukaa nawe, ile Friday tu Saturday asubuhi angekuwa sasa kuachilia umeenda kwenyu.
Yes. Kabisa.
Na hii umekaa kwake Monday, nini Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Yes. Yes.
Katika hii wiki fupi nono round. Hawezi jua Monday ni lini, Friday ni lini. What more does he want to know?
Ukimvalisha matishati zako za
Gor Mahia na Arsenal throughout. Usitoke kwa hiyo nyumba mpaka akuoe.
Kabisa.
Usitoke.
Kabisa.
Anasoma katiba, anakula lunch, chai ya saa 10, supper, nini. What more does he want to know about you?
Anajifunika na yeye kwa duvet.
Imagine.
Mnalala pamoja.
Mkishuta pamoja. Mimi naweza kuambia usitoke kwa hiyo nyumba mpaka akuoe.
Period.
Period.